Classes Tabata. Sasa tukaita wakwezi na wakulima. Sasa hapo ndio ukaona baada ya mapinduzi, baada ya shughuli mbalimbali uhuru, ndio zikaanza kutangaza elimu bure, matibabu bure, ili sasa kuifanya jamii hii ya wakwezi na wakulima na wao wawe ni sehemu ya nchi yao katika mchango wa kuacha kupanda minazi tu na kulima, wawe ni sehemu katika kuendesha nchi yao. Sasa ndo na sisi tumeendelea kuwa ni hivyo mpaka tumefikia hapa leo, kwamba tunathamini wakwezi na wakulima, na ndio maana kwenye chama chetu kila mtu ana nafasi. Haimati wewe baba yako nani, wewe nani, wewe mkwezi na wakulima, kama una sifa ambazo sifa zetu ni rahisi tu, ambazo unaweza kuwa kiongozi leo ni hapo mtoto mkwezi na wakulima, ndio kiongozi, viongozi wa miongoni mwa viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar.
Na vijana bado wanakutegemea sana,
Asijui kama vijana mnategemea au
tunamtegemea sana. Una kitu ambacho watu wanataka ukijua kwako, una vingi sana.
sawa, basi mimi nipo.
Haya, tutoke huko kwenye historia ya Chama cha Mapinduzi, lakini tuelekee katika
Katibu alikuwa ni Mkama. Mkama. Mtaalamu mmoja, mzee mmoja anapenda sana Kiingereza, alikuwa ni Mkama. Naye alikuwa katibu mkuu wa chama chetu, Comrade Mkama.
Haya, tutoke huko kwenye historia ya Chama cha Mapinduzi, watu wamejua mambo mengi sana, lakini tuelekee katika hali ya uchaguzi ambayo uko usoni mwetu sasa hivi hapa. Je, mmejipangaje kama Chama cha Mapinduzi kudumisha amani ya nchi?
Kwanza Chama cha Mapinduzi tuna chaguzi mbili. Tuna chaguzi ndani ya chama, tuna chaguzi ndani ya umma, kwa maana uchaguzi wa dola. Sisi utaratibu wetu ni vile vile, tuna sifa ambazo ziko wazi kabisa katika kuwapata makomredi ambao wanaomba nafasi, na ndio chama pekee tuna mfumo wa utawala, tuna ngazi saba, tunasema tuna ngazi saba za kiuongozi kwenye chama chetu. Tunaanzia ngazi ya shina, tunakuja tawi, wadi, kule bara na kata, jimbo, wilaya, mkoa na taifa. Na kote tuna mfumo mzuri wa kiuongozi, na kote tunatoa fomu, watu wanaomba, wanajaza, wanajadiliwa, wanachaguliwa. Na mfumo wa kiserikali hapa tunapokuwa kwenye uchaguzi, kama mnakumbuka, nchi yetu tulifanya maamuzi baada ya kupata maoni kutoka katika mfumo wa chama kimoja kwenda katika mfumo wa vyama vingi. Mwaka 1992 tulibadilisha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuruhusu Tanzania kuwa na mfumo wa vyama vingi. Sasa ukiangalia katiba inasema mamlaka na madaraka ya kuongoza umma yatatokana na wananchi. Sasa ili upate mamlaka ya kuongoza wananchi lazima ushiriki kwenye chaguzi, na nchi yetu imejiwekea utaratibu, kila baada ya miaka 5 tunafanya chaguzi za dola. Kwa maana ndani ya sisi tunapofika mwaka wa uchaguzi ambao mwaka kesho tunatarajia, huwa tunatoa fursa kwa makada wetu kuomba nafasi kuanzia udiwani, ubunge, uwakilishi na urais. Ila kwenye urais tunakuwa na utamaduni ambao tukubaliana, rais akiingia kipindi kimoja huwa tunampa vipindi viwili. Kwa maana hiyo fomu ya urais kwetu sisi ukishakuwa kipindi kimoja hicho unakuwa unamaliza kipindi cha pili, in case labda tukio jambo kubwa litakalofanya usiruhusiwe tena. Na kwa upande wa chama, nafasi ya mwenyekiti wa chama na makamu mwenyekiti hizi hazigombewi, wala nafasi ya katibu mkuu. Mwenyekiti na makamu mwenyekiti wanateuliwa na mkutano mkuu, na katibu mkuu anathibitishwa na halmashauri kuu ya taifa baada ya uteuzi unaofanywa kwenye kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa inamthibitisha. Kwa maana sisi kwetu kwenye uchaguzi tunajiandaa na sisi kwenye uchaguzi wa dola, tukimaliza uchaguzi wa kwanza tunajiandaa na uchaguzi wa pili, tukiamini kwamba miaka 5 sio mbali. Kwa maana sisi tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri kama Chama cha Mapinduzi kuelekea kwenye uchaguzi wa dola kesho kutwa, na hakuna shaka tutashinda vizuri tu kwa heshima, kwa sababu kwanza tuna mgombea bora, pili tumetekeleza ilani, tatu tunakubalika na tunapendwa. Hata si na mimi mnatupenda waandishi. Sasa ukimpenda mtu utampa kura yako, hivi kweli ningekuombe kura pale nisimame mwenezi. Sasa kwanza tuna mvuto sisi, tunapendeza. La pili tunapenda amani na utulivu. Tatu, unaona nchi imetulia, maendeleo kila kona, mabarabara, hospitali, mashule, kila kitu. Sasa hakuna sababu wananchi wasituchague. Lakini nyingine, sisi tuna mtaji mkubwa wa watu. Mfano tuna matawi sisi zaidi ya 454. Ukifanya hesabu, yani roughly tu, wewe fanya kila tawi la wanachama 1000. Kwa maana ukifanya calculation hapo tayari tuna mtaji wapo Zanzibar, tuna wanachama wetu zaidi ya 452,000. Hiyo tume ya uchaguzi yenyewe daftari zima linapiga kura 600,000. Wengine hata hawafiki kule. Kwa hiyo tayari sisi tuna mtaji mzuri, na ndio maana tunasema CCM ushindi lazima, kwenye ibara ya 5 fasili ya kwanza ushindi lazima, kwa sababu tunasema kwa sababu tuna namba kubwa ya wanachama, lakini bado ya wapenzi ambao pale makundi mbalimbali. Kwa maana sisi tumejiandaa kwa uchaguzi na tuna hakika sasa Dr. Mwinyi atakumpa mitano tena na Dr. Samia, ila halina mjadala.
Haya, shukrani sana kwa maelezo hayo mafupi ambayo yanaleta tija kwa nchi yetu ya Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla. Haya, tunaona kuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Hussein Ali Mwinyi pamoja akishirikiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wamekuwa wakitoa fursa za ajira kwa vijana kwa wingi sana, lakini kumekuwa na malalamiko kuwa fursa za vijana za ajira kwa mikopo, utekelezaji wa miradi ya ujasiriamali nchini inatolewa kwa ubaguzi.
Ndio.
Je, hali hii ni ya kweli ama?
Kwanza hilo si kweli. Kwa mfano ukiangalia kwenye uongozi, marais wote wale wameamini sana vijana, Waziri Lela vijana, vijana, tabia ya kijana, au sio? Wote unaona mawaziri wale wote wadogo, manaibu waziri kina Shabani wote wadogo wameaminiwa. Pale mzee mmoja Mwalimu Haruna ndio mtu mzee, labda na bwana harusi, lakini baki wote vijana, kila mrembo, damu na inachemka. Kwa maana maana yake ni nini? Kwa maana Chama cha Mapinduzi kinawaamini vijana. Kwa Dr. Samia ndio sisemi kabisa, kina Masauni hao, kina hawa Mchengerwa, kina Ridhiwani, kina Jerry Silaa, kina Deo Ndejembi, kina Mavunde, sawa, Mchengerwa hao wote ni vijana. Sasa nachoona kwamba kwa chama chetu tunawaamini vijana na wanafanya kazi vizuri, lakini kwa upande wa kuempower vijana, serikali imekuja na sera mbalimbali kuhakikisha inajaribu kupunguza ukali wa changamoto hizo. Kwa mfano, na hii lazima mlielewe kwamba baada ya kuimarisha mifumo ya elimu, sasa hivi tumekuwa vijana wengi wana sifa za kwenda vyuo vikuu, wana graduate kwenye vyuo vikuu vingi, wanakuja kwenye kutaka ajira, lakini soko la ajira ni ndogo. Kwa mfano nikwambie, umri wa kustaafu serikalini miaka 63, wanaotoka ni wachache kuliko wanaotaka hizo nafasi. Sawa, serikali imefanya nini? Serikali imekuja na slogan ya blue economy, kutumia bahari kubwa ama eneo letu kubwa ambalo tuvutie uwekezaji, tuwe na uwekezaji mwingi ili vijana wetu sasa waende kwenye private sector, lakini na pia wajiajiri wenyewe. Serikali imefanya hivyo. Sasa hivi tuna miradi ambayo ya uwekezaji zaidi ya 295 ambapo kote huko kuna vijana wanaenda kupata kazi. Lakini kwenye kuwezesha wananchi kiuchumi, serikali inaendelea kutoa mikopo. Tuna ile 442 kutoka kwenye halmashauri zetu na mifuko mingine. Kwa maana hiyo zaidi ya bilioni 35 tayari ishatoa serikali kwa vijana mbalimbali na vikundi mbalimbali kuwezesha kiuchumi. Lakini serikali imekwenda mbali, imesema kukupa mtaji ni kitu kimoja, lakini sasa inakupa pia pahala pa kwenda kufanya shughuli zako, pia inakupa elimu ya kufanya shughuli zako. Umeona Rais Mwinyi amejenga masoko mengi ya kisasa kabisa. Ukiacha yale makubwa, tumejenga masoko yenye thamani ya bilioni 16. Kila halmashauri tumejenga masoko mkiona mnaona. Sasa hivi tumejenga masoko ya kimkakati makubwa, kwa maana kuhakikisha hata kama unafanya biashara una eneo zuri la kufanya biashara na kuendelea. Lakini pia tumeimarisha kwa kutoa maboti kwa wale watu ambao wanaishi katika ukanda wa bahari waweze kwenda maji ya mbali deep sea, waweze kupata samaki wengi kuliko kuvua maji haya ya ufukweni.
Kwa maana serikali inachukua hatua chungu mzima kuhakikisha inapambana na suala la ajira kwa wananchi wake, huku ambazo zile nafasi zinatokezea zinatangazwa. Mimi nasikia kila siku kwa redio zinatangazwa nafasi za kazi, si ndio? Kwenye mawizara na idara, lakini haziwi nyingi kama kwenye sekta binafsi. Kwa maana kubwa, serikali inaangalia vijana kwa kuamini vijana ni taifa la leo na taifa la kesho, na wanahitaji kwa nguvu kazi katika uzalishaji kwenye nchi yao.
Haya, Chama cha Mapinduzi kinatazamaje wanawake na vijana?
Chama cha Mapinduzi kinawatizama wanawake kwa jicho kubwa sana, na kama mtakumbuka mwaka 1995 ulipomaliza Beijing Conference, mkutano wa Beijing kule, ukatoka na maazimio moja, maazimio ya Beijing kwa kuhakikisha kunakuwa na uwiano katika vyombo vya kimaamuzi. Leo nyewe ni mashahidi, angalia serikali ya Dr. Mwinyi, mawaziri wanawake wengi kuliko tano na manaibu wa mawaziri, sawa. Lakini ndani ya chama serikali imepitisha sheria, tuna viti maalum, uvikuti viti maalum kwa wanaume. Tuna wabunge na wawakilishi wanaotokana na viti maalum hivi wanawake tu. Yote kuwaongezea uwezo, lakini pia kuwaingiza katika vyombo vya maamuzi. Hakuna chombo kikubwa kama bunge ama baraza la wawakilishi, lakini kubwa zaidi hata rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama ni mwanamke. Sasa upande wa CCM inaendelea na tunawajengea uwezo wanawake kwenda majimboni. Alhamdulillah, uchaguzi umepita, tuna wabunge na wawakilishi wengi wanawake, Pemba wengi wanawake, hata hapa kina Tumopea, kina Asha Abdalla Juma wa Mahonda, kina Mwanaasha wako wengi tu ambao wameenda kusimama na wanaume kwenye majimbo na wamewashinda. Sasa tazama, wanawake mna advantage mbili, mna viti maalum, lakini hapo hapo mna uwezo kuingia kwenye majimbo. Lakini pia katika maamuzi yetu ya uteuzi tunaangalia sana jenda. Inawezekana mkienda kwenye kura za maoni wakatokea wanaume watatu, mfano kupata alama za juu, wewe mwanamke ukatokea mtu wanne, tunaweza tukakuingiza tukakutoa wanne tukakuweka kwenye tatu bora, sawa, ili tukapeleka ili kuzingatia jenda. Maana Chama cha Mapinduzi kinaangalia sana wanawake na kinawajaribu kuwa empower na kuwashirikisha katika nafasi za uongozi, na alhamdulillah, si makatibu wakuu, si wakurugenzi, si mawaziri, tuna viongozi wengi. Katibu mkuu kiongozi hapa ni bwana Injinia Zena. Ma MD wazuri, sijui shirika la bandari wote wanawake, wakurugenzi, makatibu chungu mzima. Kwa maana hiyo sisi kwenye CCM we are so proud kuona wanawake na wanafanya vizuri kwa kweli. Wanawake wanapewa nafasi, wanafanya vizuri, si mawaziri, si makatibu wakuu, si wakurugenzi, si maafisa wa. Kwa maana hiyo hali inakwenda vizuri na wanawake wanafanya vizuri, na kile kitapotokezea fursa watapewa. Mimi natamani siku moja mawaziri wote wakatibu wakuu wanawake. Sio tunaangalia tuna deserve kile ambacho walichotupatia. Sisi tunaangalia ufanisi, efficiency. Tunaangalia efficiency na performance kwenye majukumu yao. Hatuangalii gender. Fanya vizuri mama, tunakukabidhi tuongoze. Na sisi wengine tuko tayari kuongoza kama mambo yanaenda vizuri.
Haya, hicho ni Chama cha Mapinduzi ambacho kimeelezea mambo mengi sana, historia ya nchi tangu ilipotoka mpaka hapa ilipo, na pia fursa kwa vijana pia inatoa. Hakika hicho ni Chama cha Mapinduzi. Je, kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024, 24, 2020, 2025, ilani ya uchaguzi kuna lipi la kujivunia mpaka hivi sasa?
Na serikali za mataa. Ilani sisi tumetekeleza kubwa sana. Rais Samia kule amemaliza kila kitu. Mimi mnaona hakuna mkoa, hakuna kijiji, hakuna tarafa ambapo ilani haijatekelezwa. Si kwenye zahanati, si kwenye shule, si kwenye kumtoa mama ndoo kichwani. Kwa maana kwa kweli Rais Samia amefanya kazi nzuri sana. I'm so proud kuwa na mwenyekiti kama yule. Kwanza ni mama, kweli mlezi, alafu anafanya kazi kubwa sana yule mama. Amefanya kazi kubwa. Huno utakapokwenda kwenye Jamhuri ya Muungano usione alama ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kuwatumikia Watanzania na miradi yote, kwa sababu ni Rais wa Muungano. Hata huku unaona fedha zile za COVID tumeweza kujenga madarasa 9 kwa hatua mwanzo, tumejenga hospitali yale. Sasa kwa kweli Rais Samia anafanya kazi kubwa katika utekelezaji wa ilani. Chama cha Mapinduzi hatuna mashaka. Alafu cha kingine cha kuongezea kwamba Rais Samia alikuta miradi, ndio maana akaja na slogan kazi iendelee. Ile miradi yote ambayo aliyoacha Rais Magufuli ambayo yeye alikuta mengine kwa 20% ameshafikisha 99%, mengine 100 na mengine mapya yamekuja. Na yeye sasa ndo anafungua Tanzania kuwa na wawekezaji wengi kupitia kituo cha uwekezaji TIC, Tanzania Investment Center. Kwa Tanzania imekuwa pahala ambapo pakimbilio na miradi mingi, lakini hata GDP yetu imekuwa vizuri. Leo Tanzania inaongoza Afrika Mashariki na Kati yenye akiba ya kutosha fedha za kigeni. Tanzania inaweza ikafanya manunuzi kwa muda miezi mitatu bila kuingiza fedha yoyote. Wenzetu hawezi hata mwezi mmoja. Kazi kubwa amefanya Rais Samia kwa kweli, tunampongeza, nchi na amani na utulivu. Ameleta 4R, zinakwenda vizuri. Japokuwa kuna watu wanataka kutuyumbisha kidogo, lakini mambo yanaenda vizuri na Mungu ampe afya, endelee kutuongoza. Kwa upande wa Rais Mwinyi ni kazi mpendo kwanza kabisa. Sisi tulimwambia tujengee mfano kwenye sekta ya elimu, ajenge madarasa 1500. Ameshajengia takriban madarasa zaidi ya 3800. Maana alikuwa kama ghorofa 9. Ameshatujengea awamu ya mwanzo, amejenga magorofa 36. Sasa hivi anamalizia magorofa mengine 30, atakuwa mangapi? Tunatarajia mwakani magorofa 63, ambapo sasa itaandikwa historia Zanzibar. Hakuna watoto watakaoingia mikondo miwili, watu wote wataingia mkondo mmoja, na mchana saa 8 watoto ndio madrasa. Huyo ndio Rais Mwinyi. Lakini hata ufaulu umeongezeka. Leo ukiangalia matokeo form 6 hatuna 0, hatuna division 3, 1 na 2. Shule zetu kubwa zile tunasema tunaita pilot secondary school kama Fidel Castro Lumumba zimeingia katika top 10 ya Tanzania. Lakini leo angalia ufaulu wa form 4 mtihani mgumu zaidi umetoka kutoka 75% mpaka 89% sasa hivi. Yaani kila kukicha tunaongezeka. Lakini sasa watoto leo shule zimekuwa nzuri, mtoto anasoma kuanzia shule ya msingi. Sisi tulikuwa tunasoma kwenye mabanda, sasa hivi mtoto anasoma kwenye turudi tena kusoma, ana maabara mtoto wa shule ya msingi ana computer room, ana laboratory, ana kila kitu, anasoma practical sasa hivi, si ile theory.
Kama nirudi tena shule.
Unaangua kifaa unatajua kwanza kukiona, lakini kila kitu kipo. Mtoto anakaa kwenye, zamani sio kwa desk moja na watoto 6 7, mnajibana mnaandika vitu. Mwalimu mmoja alikuwa anasomesha wanafunzi zaidi ya 100 na leo maximum wanafunzi 45. Tena ukienda vitu kila mtu na kiti chake, kama uko chuo kikuu, maana hata tunasoma chuo kikuu, kila mtu ana kabati lake na vitu vyake. Hayo yote ni maendeleo makubwa. Kwenye sekta ya afya ndio nasema mahospitali kila wilaya, tena ya kisasa kabisa. Kwenye barabara usiseme, kwenye miundombinu ya barabara ilani ilimuelekeza, kwa sababu ilani yetu ina kurasa 303. Ukiangalia sehemu ya Zanzibar, Dr. Mwinyi tulimwambia ajenge kilomita 196 kwenye miundombinu ya barabara, wakati Dr. Mwinyi ameshajenga sehemu kilomita 1000. Wewe angalia kutoka 196 mpaka 1000. Kwa maana kila kona ya nyuma shahidi kitu mpaka vichochoroni, ukipita Mombasa, Mpendae, Magogoni, sijui Mbweni. Haya ndio maendeleo ambayo CCM ambayo tunajivunia. Ndio maana tukasema hatuna kazi kubwa, tunaelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu kazi nzuri iliyofanywa na Rais Samia, kazi nzuri iliyofanywa na Rais Mwinyi katika kuwatumikia Watanzania na Wazanzibari.
Asante sana Mbeto kwa kumalizia, unaambia nini wananchi?
Naam. Kwanza mimi naambia wananchi kwamba tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu, lakini tudumishe umoja, mshikamano na upendo. Vyama vyetu hivi ni kama vyama visitugawe. Kama leo wewe si Simba, mimi Mbeni, wewe Kikwajuni, sawa, lakini tubaki kuwa moja na Wazanzibari. Amani ni tunda ambalo tunu kwa taifa letu. Tuendelee kudumisha amani, utulivu na mshikamano. Na kumalizia, usichelewe, njoo upande gari ya sisi kuwa ni sehemu ya mafanikio na ushangiliaji wa ushindi wa sisi. Usio kashangilia pembeni pembeni. Gari la CCM linakwenda. Hakuna chama bora chenye mvuto kuanzia watendaji wake, viongozi wake kama sisi. Naombe Watanzania wajiunge kwa wingi na Chama cha Mapinduzi, ndio chama pekee ambacho kinawahakikishia maisha yao kila siku na amani yao.
Mtazamaji, hakika hicho ni Chama cha Mapinduzi, chama tawala Na nadhani umeweza kujifunza mambo mengi sana, historia ya Chama cha Mapinduzi kilipotokea mpaka hapa kilipo, na umeweza kuelewa historia yake na umeweza kujua Chama cha Mapinduzi kimejipangaje katika mwaka 2025, uchaguzi ambao unatujia hivi karibuni. Jina langu ni Rayana Malifani na hii ni VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.